Ni kilomita zipatazo 183 kutoka mji kasoro bahari Morogoro mpaka kulikuta jiji la biashara Dar es Salaam. Ni masaa yapatao 3 na dakika 49 kwa gari, nikiwa na maana ukitumia usafiri wa gari mpaka kulikuta jiji la Dar es Salaam. Leo hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo tunakwenda kutazama mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wanatamtam Mtibwa Sugar dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Lakini pia ni mchezo ambao umegusa taswira za watu wengi. Simba akitoka kupoteza katika mchezo uliopita dhidi ya kikosi cha Azam, huku Mtibwa Sugar wao wakijivunia kutoa alama tatu katika michezo yao iliyopita, nikiwa na maana wamekuwa bora sana katika msimu huu. Wao wapo katika nafasi ya tatu Mtibwa Sugar kwenye michezo yao 9 waliocheza, huku Simba Sports Club wapo katika nafasi ya 4 kwenye michezo yao 7 waliocheza. Mtibwa ana faida ya michezo miwili zaidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo wa kihistoria huu ambao unakwenda kuchezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Niliyeketi hapa kitako ni mimi Golden Boy katika ami, ikiwa na maana kwenye eneo ambalo bendera za Tanzania pamoja na mataifa mbalimbali zinapeperushwa na katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club watakwenda kutupa karata hii ikikumbuka wametoka kupoteza dhidi ya kikosi cha Azam. Wao Mtibwa watakwenda kutupa karata hii wakiwa na matokeo bora kweli kweli. Nikupe simulizi juu ya michezo hii miwili. Miamba hii miwili kwenye michezo 10 iliyopita, Simba Sports Club amefanikiwa kushinda michezo 6 huku Mtibwa Sugar wakishinda michezo 4 tu. Hiyo ndo simulizi ya miamba hii miwili kati ya Mtibwa pamoja na Simba Sports Club. Nikiwa na maana Mtibwa Sugar kwenye 10 zilizopita zimemkataa kabisa. Na hii unaoitazama bwana, hapa tunatazama dimba la Benjamin Mkapa. Hii ndo hali halisi muda huu kabla mchezo hujaanza. Nikiwa na maana mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba kama inavyoeleweka wakitoka kufungwa bwana wanakuja kwa uchache sana. Ni kama wameisusa timu yao, ama baadaye tutaanza kuwaona wakilindima kwa wingi kweli kweli. Mimi ni Golden Boy James Sebo ambaye nahakikisha nitakupa kila kinachojiri katika dimba la Benjamin Mkapa, ama nitakupa simulizi yote ambayo itakuwa inajiri kabla na baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club pamoja na kikosi cha Mtibwa Sugar ndani ya Stadio de Benjamin Mkapa. Simulizi yote hapa itamalizika. 10 za mwisho, 6 kwa Simba, lakini pia 4 zimekaa katika kikosi cha Mtibwa Sugar, nikiwa na maana Mtibwa 4 zimekwenda sare, nikiwa na maana miamba hii miwili wametoka suluhu kwenye 10 za mwisho, nikiwa na maana michezo 10 ya mwisho. Tazama dimba la Benjamin Mkapa lilivyo jeupe, hakuna kijani wala manjano wala nyekundu wala nyeupe ambayo ni rangi mama za Simba Sports Club. Labda baadaye watakuja, lakini muda huu tunavyozungumza ni kweupe kweli kweli. Tukazungumze na mashabiki wawili tu ambao tayari wameshatia maguu hapa muda huu, ambao labda mioyo yao ni kasiriko na migumu kweli kweli, ambao wanaamini katika timu zao. Mimi hapa Golden Boy, mwenzangu ni Director Alon. Hawa hapa mashabiki wawili. Mwamba, dakika 90 za Simba dhidi yenu nyinyi Mtibwa Sugar kama walivyoniambia hapo awali. Ujasiri ni upi unaenda kucheza na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa?
Yani sisi kama Mtibwa Sugar, cha kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi ni majasiri kwa mechi zote, so na Simba tu. Sisi tukicheza na timu yoyote tuna ujasiri. Labda kidogo tukicheza na Yanga kwa sababu mwenzetu apigiki, amekuwa kama chuma, afungiki, lakini hizi timu zingine zote tunakalisha. Hata ukiangalia rekodi yetu tunakuwa tunazisumbua sana hizi timu za Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa hiyo nina ujasiri na nina uhakika kupata matokeo kulingana na kikosi changu, kikosi chetu kilivyokuwa bora. Kwa hiyo nina uhakika wa 100% kwamba anaweza akafa hapa hapa.
Simba Sports Club kwenye nafasi ya 4 ambao wanatafuta ubingwa. Wao wamesema msimu wanautaka ubingwa. Mmekuwa bora msimu huu. Kwanza, ni mchezaji gani ambaye kwanza siku leo naamini kwamba akiwa kwenye ubora wake, ama wachezaji gani ambao watakuwa kwenye ubora wake watawafanya Mtibwa mchekelee?
Kama unavyojua sisi Mtibwa tuna wachezaji wengi ambao vijana na wote ambao wana ndoto za kucheza mpira. Kwa maana naweza nikasema ni wachezaji wote wana hali ya kuutaka mchezo, wana hali ya kuonyesha kitu katika mchezo wa leo. Lakini tuna mchezaji kama Ismail Aidan Mhesa, kama unavyomjua ni mchezaji ambaye ana udambu udambu na ni mchezaji ambaye ana ndoto ya kufika mbali. Naamini kwa siku ya leo anaweza kaa mwiba mkali sana kwa upande wao Simba. Yani wajiandae kisaikolojia, anaweza akafanya vibaya.
Amna mwanangu, unaziona ngapi?
Sisi kama unavyojua sisi ni watu wazima wa Kongo kwenye mpira. Sisi hata tukipata viwili tunapumzika.
Fresh tu.
Viwili tunapumzika.
Ila hapa mnyama leo atoki.
Atoki, achomoki. Yani
Nataka niweke mzigo. Nataka kuweka mzigo.
Baba weka. Tena kama umepungukiwa nitakuongezea. Ila ukipata Tutagawana.
Atoki mnyama.
Nakwambia hatoki, yani hatoki. Yani hata iweje hatoki mnyama leo. Lazima apasuke.
Mara mbili mfululizo mnyama apigwe.
Nakwambiaje? Sasa kwani yeye nani? Sasa mnyama kazi yake kuliwa. Sasa wewe ulishawahi kuona mnyama aliwi? Hata simba yenyewe akijichanganya Wamasai wanamla. Sasa sisi kama Wamasai sisi tunaishi porini huko, hatukai Morogoro mjini, sisi tuko porini tuliani huko. Au simba sisi huku, sisi kule tunacheza nao mdako. Mdako unaujua? Mdako ni mchezo fulani hivi unarusha rusha juu. Kwa simba anaweza kaa hapa mnacheza nao mdako. Sasa mimi nimeogope simba kweli? Kwa mimi leo hapa ni kicheko tu, ni burudani. Ndio maana umeona nimefika mechi tunacheza saa 1 kama sikosei. Lakini nimefika hapa saa ngapi sasa hizi? Ni saa 8 naenda kwenye saa 9. Hebu angalia ni confidence ya hali gani ambayo mimi niko nayo na shauku ya kupata matokeo. Na nimefika hapa ni kwa ajili ya kuangalia vifigisu figisu vyao vyovyote vitakavyofanyika hapa ili kuangalia na inusuru vipi timu yangu. Yaani tukacheza zile dakika 90 za mpira.
Unataka kuniambia huu mguu mosi mguu pili kutoka Morogoro?
Morogoro, si unaona hapa na leso kubwa hii. Morogoro najua la Dar es Salaam ile, na nimevaa nguo nyeusi. Nimetoka Morogoro she.
Uhakika wako.
Na uhakika wa matokeo nimesafiri. Na hapo unavyoona nimefika tu mimi peke yangu, lakini kuna gari kama 3 zinatoka Morogoro zinakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuchukua pointi 3 muhimu.
Shukrani sana mwanangu.
Nashukuru sana ndugu.
Pamoja.
Tuko pamoja.